Alright. Mahojiano na mazungumzo kuntu ikiwa ni mpango mzima ndani ya Maisha Asubuhi this morning, and of course kama nilivyosema kwamba tumezama ndani ya Bunge la Maisha na mgeni wetu tayari amekwisha fika ndani ya studio ambaye ni Mheshimiwa Peter Masara kutoka maeneo ya Suna West. Bila shaka kutoka maeneo ya Suna West. Mheshimiwa Peter, good morning.
Good morning.
Habari ya asubuhi.
Niko salama na nashukuru Mungu kwa sababu nimefika hapa. Kuna wengine asubuhi ya leo jana walilala na wajaamka. Mimi hapa mwenye dhambi, Mungu huyo ni nani? Amenipea neema zake nikafika hapa na sasa tuko tayari kujadiliana.
Bila shaka Mheshimiwa, ieleweke kwamba Mheshimiwa Peter Masara anatoka katika kaunti ya Migori.
Yes.
Huko kwa kina Junet, Junet ako Suna East, wewe uko Suna West, si ndio?
East na mimi Suna West.
Na wote umechaguliwa kupitia chama cha ODM.
ODM.
Bila shaka.
Hukumu mheshimiwa anapiga nduru kuhusu Kiswahili lakini anazungumza Kiswahili kizuri. Unasikia Mwenyezi Mungu amejalia asubuhi ya leo nimefika wale. Kiswahili kizuri.
Lakini tunajaribu ni kwa, unajua Mungu ukimuita kila mara anaitika.
Anaitika.
Nimemwambia Mungu hapa Kiswahili ni shida, sasa nitafanyaje? Nitumie kama chombo, nitumie kama chombo ili nifikishe ujumbe. Basi akanipea lugha. Tunakumbuka alipea Musa, alikuwa stammerer, lakini aliweza kuongea. Lakini Musa alijiuliza sasa nitaongeaje na hawa watu yako? Akapewa nafasi akaongea.
Naam.
Jeremia akiwa mdogo, basi akaambia kwa nini unaogopa? Mimi huyo Mungu niko na wewe. Hata mimi saizi kwa vile Kiswahili si mdomo changu, basi huyo Mungu ako na mimi, nitajaribu kadiri ya uwezo wangu niweze
Well, all right. Mheshimiwa Peter, kama mbunge ambaye yupo ndani ya broad based government mpaka sasa hivi unaweza Arrangement.
Yes. Niko kwa broad based arrangement. Yes.
Mpaka sasa hivi kutokea mpaka pale wakati baba alienda akazungumza, akaketi akazungumza na Mheshimiwa William Ruto rais, watu wakaingia katika broad based arrangement tunavyoisema.
Yes.
Mpaka sasa hivi ni matunda yepi ambayo unaweza sema kwamba yamepatikana out of the broad based arrangement?
Arrangement. Kwanza kabisa uchumi yetu inazidi kunawiri, inakuwa stable. Kwa sababu gani? Yale decisions zinafanywa katika executive yanazingatia mahitaji ya nchi yetu. Mahitaji ya nchi yetu ni matakwa ya wananchi. Kwanza wananchi wanataka wakitoa ushuru zao nao wapate projects, miradi, mabarabara, mahospitali, soko zijengwe, basari wapeane, na vile vile gharama ya maisha irudi chini, ambapo tunaweza tukasema kwamba yote hayo tumeyapata kwa sababu saizi pesa yetu shilingi iko stable, imekuwa kwa 100, shilingi 129, 130 ukibadilisha na dola ya Amerika, ambapo kitambo ilikuwa ni karibu ilishafika shilingi 160 na kitu. Si unakumbuka hiyo? Unga ilikuwa ni 200 na kitu, hata sukari sasa imepungua, ingawa bado iko juu, lakini angalau imepungua. Hizo ni baadhi ya yale vitu broad based arrangement imefanya. Kwanza upande wa corruption unapata saizi tume la kupambana na ufisadi wanaleta fedha ama zile properties zilinunuliwa na pesa ya ufisadi wanazirudisha kwa serikali. Hiyo ni step kubwa sana kwetu kama wananchi wa Kenya. Ya pili, mara ya kwanza katika historia ya hii nchi zile investment ya nchi kama Safaricom shares ya serikali, shares kwa Kenya Ports, Kenya Pipeline Company zinauzwa, lakini zimetengewa miradi specific. Kama hii pesa itatolewa katika Kenya Pipeline itapata kujenga Jomo Kenyatta International Airport. Pesa ile ilitoka katika Tourist Fund inajenga sasa hapa Bomas of Kenya. Pesa yenye imetoka katika Sports Fund inajenga Talanta Stadium. Hiyo ni jambo muhimu sana kwetu kama wanachama wa ODM. Vile vile ukiona pesa sasa wanapeana kwa devolved units, ugatuzi, ni pesa zaidi ya asilimia 15. Alafu pia inaingia kwa county ya counties bila wao kufanya kikao na serikali. Ikifika kila mwezi wanapata pesa zao. Hiyo ni achievement kwamba kwetu kama wanachama wa ODM. Ya pili ni rule of law. Kitambo hapo kabla ya broad based government arrangement ijakuwa, vijana walikuwa wakikamatwa kiholela kiholela. Watu walikuwa wakiuliwa bila kupelekwa hata kotini. Saizi unaona kwamba mtu akikamatwa anapelekwa kotini. Tunataka vile vile wale walidhulumiwa hapo awali kisiasa, waandamanaji, wale biashara zao ziliharibika, wapewe fidia, ambapo saizi katika hii bajeti tuko na bilioni 2, ambapo kabla ya mwezi wa 6 wale walikufa. Unajua huwezi ukabadilisha maisha, lakini unaweza ukafidia kusema kwamba we are sorry, anza maisha na hiyo.
Lakini mheshimiwa, tunaishi katika taifa ambalo
Singemaliza yale yote tumepata kupitia broad based government. Multi party democracy, mvumo wa vyama mingi. Tunaona kwamba hapa awali before tuingie katika hii mpangilio ya broad based arrangement, watu walikuwa wanahama katika chama hivi, chama inaitwa Jubilee, wengine wako huku, wengine wako huku, watu wengine wa chama cha ODM, wengine wako kwa serikali, wengine wako nje. Watu sasa tunaona kwamba kila chama wanajaribu ili tufanye chama ziwe active na zikuwe strong because through parties tunaweza kuleta viongozi wazuri. Nyingine pia ni maneno nilishaongea juu ya corruption, rule of law.
Nadhani ni hoja nyingi, kwa hivyo labda naam.
Ni hoja nyingi, lakini
Kwa hivyo nikiku katiza pale kidogo.
Katiza kidogo.
Hivi kuna Mkenya ambaye anajiuliza na hata sisi hapa studioni tunajiuliza, lazima ilihitaji broad based government kuweza kutekeleza mambo haya, kwa sababu tunaishi katika taifa ambalo tuna katiba, tuna sheria ambazo zinafaa kutuongoza. Kwa mfano mambo ya party hopping, sidhani kama inahitaji broad based arrangement kuweza kuhakikisha kwamba kuna nidhamu katika masuala ya siasa zetu.
Kwa sababu kuna what we call the Political Act.
Bila shaka Political Parties Act.
Parties Act.
Tunapozungumzia gharama ya maisha, tunapozungumzia ufisadi, nadhani kwamba taasisi zetu zinafaa kufanya kazi bila mshindi na mshinde kuweza kuja pamoja, sijui broad based ama tuite jina jingine lolote, handshake na kadhalika, ili kuweza kuhakikisha kwamba sheria inatekelezwa kikamilifu. Mheshimiwa Masara,
Wacha nikwambie hivi, mi ni mwanasiasa na serikali yetu imechaguliwa kupitia siasa.
karibia tu.
Baada ya uchaguzi, watu wanaweza kukaa chini kwamba ni matokeo gani tumeyapata, viongozi ambao tumewapata wanaweza wakafanya kazi kadiri ya the ideology ya party. Na vile vile hakuna ubaya kwa viongozi wawili kukaa chini na kuelewana ili kuendesha gurudumu ya hii nchi. There's no problem about that. Kilioko ni kwamba ni yapi tumeyapata kupitia broad based arrangement, ni yapi tumeyapata katika kila mshindano. Hatutaki kujua ni watu gani walikuwa. Cha muhimu ni kwamba matokeo gani tumeyapata. Mimi ninapokaa nasema kwamba broad based arrangement imefanya hii nchi ikastabilize, na moving forward tunataka kwamba katiba yetu ifuatiliwe. Hiyo iko katika the 10 point agenda ya chama cha ODM. Katiba ifuatwe, constitutionalism must be in place. Lazima inclusivity, watu wakae pamoja. Hiyo broad based government imefanya. Tuseme ukweli, kabla ya broad based arrangement serikali ilikuwa, lakini kulikuweko na malalamishi, inamaanisha there was a gap. Bro, sisi kama tulituma experts wetu kama Mbadi, Wandayi, nani kwa serikali ili ifidie hiyo gap ilikuwa. Hakuna shida because hao ni Wakenya. Yes, hao ni Wakenya.
Wajua wakati mwingi nyinyi wana ODM mnasutwa sana kwamba mliweza kuingia na pengo jingine likabuniwa, kwa sababu tunapozungumza sasa hivi, mnapozungumzia national unity kwamba sasa taifa lina umoja, kuna timu ambayo iliweza kuwa displaced vile vile ikajipata sasa imeenda upande ule mwingine.
Kama gani?
I mean, tunajua kwamba DCP sasa hivi ni chama ambacho kilibuniwa kutokana na arrangement hii. Kwa hivyo mwisho wa siku lazima kutakuwa na upande wa serikali na upande wa upinzani. Haiwezekani kwamba taifa lote likawa lipo katika mwavuli mmoja.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Mtu akipewa uongozi na ashindwe haimaanishi akienda opposition atakuwa kiongozi mzuri.
Okay.
Tukiongelea juu ya aliyekuwa deputy president Gachagua, kama alitolewa, alitolewa kwa nini? Kama alikuwa ni kiongozi mzuri, tungeona hii uongozi kwake katika opposition. Ni mtu kila mara anaamka na yale anatamka haiunganishi Kenya, haipeleki Kenya mbele. Anaongea ni kama hajakuwa kiongozi, na ni mtu ako na background kwamba alikuwa provincial administrator Ambapo inatakikana ajue ni nini nina jambo ambao ninatamka italeta mgawano ama italeta umoja katika nchi, inasongeza nchi mbele ama inarudisha nchi nyuma.
Lakini on the same note, Mheshimiwa Peter, much as kwamba utasema kwamba labda baadhi ya matamshi ya Mheshimiwa Gachagua ni ya kutiliwa shaka, kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba alisema na yanakuja kutokea. Kwa mfano, alisema kwamba taifa la Kenya linapeana passport yake kwa waasi huko Sudan, na juzi tumeona
Wacha nikuulize. Haya yameanza kufanyika wakati ametoka kwa ofisi. Wakati alikuwa kwa ofisi, mbona hakukuwa anayataja haya? Why was he quiet? Kwa nini alikuwa amenyamaza akiwa ofisini? Mbona hakutenda haya mema akiwa ofisini miaka 2.5? Hatutaki wale watu ambao wanachukua take advantage of the desperate Kenyans to talk things which cannot unite Kenyan. Hatutaki kabisa. Kama alikuwa deputy president, ni siku gani alienda kwa cabinet akasema kwamba hiki na hiki kinatendeka? Mbona hatukumpata kwa interview hata moja akisema haya? He is a bitter person, so anaweza kusema chochote. Wacha nikwambie ndugu yangu, sisi wote tuwe Wakenya. Let us be what kizungu inasema patriotic Kenyan, so that tusukume hii gurudumu Kenya iwe nchi mzuri ambao tunatamani. Hakuna mwenye atatengeneza Kenya, ni sisi wenyewe Wakenya tukae chini tuamue kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, tukuungane pamoja, tusukume gurudumu la taifa tukielekea mahali pazuri, si kulaumiana kila mara mtu anaamka hakuna jambo mzuri anasema hata mmoja juu ya Kenya, na yeye ni Mkenya.
Mheshimiwa Peter,
Kama anaona Kenya ni mbaya, uko na ruhusa ya kutaka green card uende Amerika. Kama Kenya ni mbaya.
Mheshimiwa Peter, It's okay Mheshimiwa Peter, lakini uzalendo ambao upo katika katiba kwamba ni vizuri tuwe wazalendo kama Wakenya.
Yes, Wazalendo.
Wazalendo.
Yes.
Lakini kuwa mzalendo haumaanishi kwamba kama kuna kitu kibaya kinafanyika usikizungumzie.
Tunataka mzalendo ambaye anakosoa na pia analeta suluhisho. We need to talk of about unakosoa and you give proposal ya kutatua hiyo tatizo, si kila mara Standard Group ni mbaya, Standard Group ni mbaya, Standard Group ni mbaya, lakini solution ni nini? Ulikuwa uongozini, ulifanya nini? Ukiwa katika parliament ulizungumzia yapi ambapo ziko kwa rekodi ya parliament? Ukiwa deputy president uliyafanya yapi kwa ajili katika ofisi yako? Ulijaza familia yako na mandugu zako wote. Ulikuwa ukisema Kenya ni nchi yenye kila mtu ako na shares, wale hawana shares haifai wakuwe Wakenya. Wakati ulikuwa uongozini, mbona ulikuwa unatenda hizi
Are you saying this kwa sababu eneo unalotoka angalau limeanza kunufaika? Kwa sababu tumekuwa na wageni kutoka eneo lako ambao wanasema kwamba angalau tumeanza kuona miradi, sijui maendeleo, sijui nini.
No. Mimi naongea kama mzalendo. Wacha nikwambie, mimi naongea kama mzalendo, nasema kwamba Kenya ni ya kila mtu. Kila mtu mwenye ako na kitambulisho ni Mkenya, ako na haki kama mtu yoyote. Hakuna Mkenya mzuri kushinda mwingine. Mkenya ni Mkenya na tuko na haki kama waliozaliwa hapa ama wenye wamejiandikisha kama Wakenya. Ikishafika hivyo, uchaguzi ikishafanywa, kila Mkenya ni Kenya. Inafaa serikali ihudumie kila Mkenya, kama ulimpigia kura ama hukumpigia kura, kwa sababu unatoa ushuru zako. Ushuru yako inafaa ukuletee maendeleo. Ndiposa tunasema hakuna haja mtu ambaye alikuwa ushukani lakini matendo yake yakamfanya atolewe, sasa akuwe ni malaika kwa sababu hayuko serikalini. Hapana, hiyo haitawezekana. Tutakubali hata siku moja, hata sekunde moja tukubali kwamba jamaa ambaye alikuwa serikalini na alikuwa anatenganisha Wakenya, sasa akiwa nje ya serikali anataka kusema kwamba yeye ni malaika. Malaika kutoka wapi?
Mheshimiwa Peter, uko na swali, lakini viongozi wengi kutoka upande wa Nyanza, ODM ikiwemo, wanasema kwamba toka wameingia katika broad based arrangement kwamba miradi mingi ya serikali imeanza kuonekana maeneo No, haya ni matamshi na Junet Mohamed is on record akisema, by the way, kwamba toka tumeingia kwa broad based arrangement tumeanza kuona kwamba huku Nyanza na Western tumeanza kupata miradi ambayo before tuingie haikuwa inakuja.
Mahali. Wacha nikuulize, sababu zake ya kusema hivyo ni kwamba hapa awali tangia Kenya Kwanza ichukue ushukani, deputy president ambaye alitolewa alikuwa anasema Kenya ni ya shareholders, ambapo ilikuwa ni kabila mangapi? Mawili. Ilikuwa ni wale mahali anatoka na mahali rais anatoka. Sasa hivi tunaona Waluhya wanapata maendeleo, Northeastern wanapata maendeleo, Coast Wanapata maendeleo, Wamasai wanapata maendeleo, Wajaluo wanapata maendeleo. Kila jamii wanasherekea wakisema kwamba ukiwaita hapa katika interview wanasema angalau tunaona maendeleo ikifanyika. Mimi kama mjumbe wa Suna West, tangia dunia yaanze hakuna mradi ya bilioni imeanza kuletwa Suna. This time round niko na barabara kutoka Kababu Pinyo Yebondo mpaka mahali inaitwa Utho, 40 kilometers, 1.4 billion. Tuko na terminal hapo Lichota, 450 million. Tuko na mradi ya affordable housing Pinyo Ye, 500 million. Tuko na hostel ya wanafunzi katika TVET ya Suna West, 400 million. Tuko na lami ndogo ndogo, tunaenda kupata university. Tunataka mradi zingine zikuje, kwani tusiseme tunyamaze?
Au umesema,
Aya, umesema.
Lazima tuseme, lazima tuseme,
umesema, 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 umesema. Mheshimiwa,
Naona Faith tayari ashafika.
lazima tuseme.
Sawa.
Na hizo ni
zuia mheshimiwa.
Shikilia hapo.
kwa sababu ya broad based arrangement.
Shikilia hapo hapo mheshimiwa. Sawa, shikilia hapo.
Zuia. E bana, saa 3:01 tuko na Mheshimiwa Peter Masara kutoka Suna West, County ya Migori, Broad Based Arrangement. Narudi muda usio mrefu. Ya muda tunamalizia na mgeni wetu bila shaka Mheshimiwa Peter Masara kutoka Suna West, County ya Migori. Mheshimiwa, kabla tujaenda mapumziko, Sakali ulikuwa na swali. Nadhani kwamba unaweza ukauliza swali lako.
Bila shaka ni kuhusiana na yanayofanyika ndani ya chama cha ODM. Tuje pale pale Mheshimiwa Masara. What is happening in ODM? Inaonekana kwamba kuna mpasuko mkubwa kabisa ndani ya ODM. Sasa hivi kuna wale walinda ground kama nyie na kuna walinda mwananchi ambao wanateka na kutesa anga kweli kweli. Kitu gani kinafanyika ndani ya chama chenu hiki?
Na wewe uko upande gani pia?
Chama iko imara. Chama cha ODM iko imara na kiongozi wetu Daktari Oburu Odinga, Gladys Wanga kama chair yetu na Catherine Omayo kama secretary yetu. Chama iko imara. Huwezi linda wananchi kama kuna ground. So hawa watu walinda wananchi tunawalinda kwa ground. Tunawalinda kwa ground.
Wanasiasa jamani.
Kwa sababu wananchi hawaishi angani, wanaishi kwa ground.
Nyinyi pia mnatusumbua.
So sisi tukilinda ground tunalinda wananchi. Hao wenzetu ambao wanasema wanalinda wananchi ni wale walitaka ushukani katika chama, lakini wakaambia hamjatosha.
Mheshimiwa Masara, yes. Mheshimiwa Edwin Sifuna anasisitiza kwamba
Unajua nini? Wacha nikwambie, Sifuna ni rafiki yangu sana.
Aha.
Lakini alipoachwa alikuwa anataka kuwa waziri mahali kwa broad based government.
Are you sure mheshimiwa?
Alipoachwa.
Ibua madai mazito.
Yes, I'm sure. Si mimi niko najua nasikilizwa hata Sifuna mwenyewe. Kwa nini awe na hasira na chama cha ODM ambapo imemfanya kuwe seneta wa Nairobi?
Mheshimiwa, zuia kidogo.
Wacha nikwambie, ukiwa secretary general ya chama unaweza ukaongea maneno yako mwenyewe, lakini kuwa secretary, katibu mkuu wa chama, lazima useme yale chama, the structure ya chama imekubaliana.
Mheshimiwa, kidogo tu.
Chama inaongozwa na structure.
Kidogo tu mheshimiwa.
Tuko na Central Committee, tuko na National Governing Council, then tuko na National Delegate Conference.
All right.
Yes.
Sawa. Mheshimiwa, samahani kwa kukatiza. Naomba uwe on record kwa sababu umesema.
Yes.
So I'm kindly requesting you be on record.
Yes.
Unasema, na si mara ya kwanza nimesikia story, and I'm glad kwamba you are here today as a member of ODM, a member of parliament elected,
Yeah, serving second term. Not just a member, serving second term.
serving second term. Sasa naomba uwe on record. Ni wizara gani ambayo Edwin Sifuna alikuwa anataka ndani ya broad based akanyimwa, ambao unasema kwamba ninafanya anapinga broad based?
Akona hasira, hasira zake si za kawaida, si ya kulinda wananchi.
Ni wizara gani?
Unajua wizara ni wizara, mimi sina nguvu ya kupea watu wizara, lakini ninavyoona hasira zake, kwa sababu chama ni ya chama, alipewa kazi, si unaelewa?
Na umesema alikuwa anataka.
Secretary ya Political Affair alipewa kazi, Deputy Party Leader Joe alipewa kazi, Deputy Party Leader Oparanya alipewa kazi. Yeye akaambiwa zidi kuwa tu secretary ya chama, akaona hii ni ngumu, akaanza kupiga kelele kwa ajili kelele zake zieleweki, yale kila kitu anakosoa, kila kitu anakosoa. Huwezi sema kwamba Baba Raila Amolo Odinga kupitia hekima zake alikuwa ni mjinga apeleke wanachama wa ODM mwelekeo ambao haifai. Hakuna kitu Sifuna ametamka Ambayo inasema ingawa serikali ya Ruto ni mbaya, lakini kupitia broad based arrangement hiki kimefanyika. Hakuna hata moja.
Okumu, unajua nimependa
Inamaanisha yeye ako bitter.
Okay, point made, point made.
Yes.
Wajua Okumu, karibu niseme mheshimiwa Okumu, of course wewe ni mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Nimependa sana swali lako kwa sababu nadhani kwamba hawa experts waliweza kuingia katika serikali wakati hayati Raila Odinga alikuwa bado hai. Na tukuweza kushuhudia Linda Mwananchi wakati ule. Tumeweza kushuhudia Linda Mwananchi wakati huu, wakati ambapo Sifuna ameweza kuondolewa katika wadhifa wake wa katibu mkuu. Na tunaelewa kwamba ameweza kurejeshwa katika nafasi ile kupitia kwa lile jopo ambalo linahusika na masuala yale.
Hapana.
Lakini mwisho wa siku tunaulizana swali la utaratibu wa chama cha ODM uliweza kufuatwa katika kumteua Daktari Oburu Oginga kuweza kuwa party leader na vile vile kuweza kufanya baadhi ya maamuzi kama kumuondoa Sifuna na kuweza kuteua Catherine Omanyo kuweza kuwa SG, kwa sababu pale kuna mjadala mkubwa kabisa kwamba utaratibu wa chama ulikiukwa.
Catherine Omanyo.
Mheshimiwa Masara.
Wacha nikwambie kwanza, Omayo, sheria, katiba ya chama cha ODM inasema kwamba kama mtu kusema, wacha tuseme maneno ya Sifuna alikuwa ni katibu mkuu, anashukiwa kwamba anaenda kinyume ya kanuni ya chama, sheria inasema kwamba aliyekuwa akimfuata, the deputy yake, anachukua ushukani as a temporary gap. Saizi Omayo si katibu kabisa, acting.
Ni kaimu katibu. Yes.
Si ndio? Na sheria is very clear. Omayo ndiye alikuwa deputy ya Sifuna. It is very normal, hata kama Sifuna anaenda leave, deputy yake ndiye anachukua. Wapi ni wapi tuli chama cha ODM.
But party leader alikuwa na deputies, lakini hamukuteua deputies kuweza kuchukua usukani wa chama.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo, Ngoja kidogo. Chama cha ODM iko na structure yake. The Central Committee ilikaa katika kikao chao kupitia wisdom yao, mimi si, I'm not sitting in the Central Committee, kupitia wisdom yao wakasema kwamba ili tukuwe na amani kwa chama, wacha tuteue Dr. Oburu kama mzee mwenye amekuwa na hekima mingi na amechangia mawaidha mingi katika chama cha ODM. Kumbuka Dr. Oburu ndiye alikuwa chief advisor. Alikuwa na Raila alikuwa na advisors wengi, lakini the chief advisor alikuwa ni Oburu Odinga. Katika wisdom yao wakaamua kwamba Central Committee kwamba tuweke kama acting party leader, alafu hilo decision ikapelekewa National Governing Council ambapo ilifanyika Mombasa. Wanachama wa National Council wakathibitisha. Sasa inangojea NDC ambapo itafanyika tarehe 27. Hiyo ni sheria ama katiba ya chama.
All right.
Wacha nikuulize jambo moja. Kabla ya kifo cha baba, Sifuna bado alikuwa anapinga broad-based arrangement, lakini jambo ambacho inanishangaza, wakati tulienda kusign makubaliano KICC, alikuwa pale kama katibu na alikuwa akipinga, mbona hakukataa? You can't sign something you don't believe in. Usikuwe mtu kigeugeu kwamba leo unasema hiki, kesho unasema kile. Ukiwa kiongozi nafaa ukuwe na msimamo. Marehemu wa rais wa South Africa Nelson Mandela alisema kwamba kama wewe ni mtu ambao matamshi yako ni yanalingana na mali umesimama, haifai ukuwe kiongozi. Kiongozi anaweza, inafaa kuwe kwamba matamshi yake hata kama ako jela, ako katika party, ako wapi, akisema saa 2 ni saa 2, inakuwa ni saa 2.
All right.
So hawa watu ninavyowaona wanataka vibaraka na wajapata. Sasa wakipiga kelele wanadhani wataitwa, hakuna mwenye atakuita. Chama iko imara na tunazidi kusonga mbele.
Shukran.
Nyinyi wana gazeti ndio mnasema chama iko na, hebu niambie hiyo shida ni gani?
Shida ni mgawanyiko kwa sababu
Mgawanyiko gani?
Mgawanyiko unaonekana.
Sikiza, mgawanyiko upo. Kwa nini kuna Linda Mwananchi na kuna Linda Ground?
Mgawanyiko gani?
Na wote ni wa ODM.
Linda Mwananchi ni branch ya Linda Ground. Wanakusanya watu huku, wanaleta kwa ground. Nikuulize, wakati tulikuwa na meeting ya chama cha ODM.
Sawa, mheshimiwa. Sawa, mheshimiwa Masara. Hii branch ilikuwa wapi wakati Raila alikuwa hai?
Wacha nikuulize.
Hii branch ndio
Wakati tulienda kwa PG ya chama cha ODM, si uliona pale Osotsi?
Si uliona Hamisi? Si walikuwa?
Sawa.
Na hao ndio architects ya Linda
Naomba
Itabidi tumalizie.
Wananchi.
tusikilize simu kama mbili tu za msikilizaji.
Huwezi linda mwananchi kama kuna ground.
Natamani tukusikiliza.
Huwezi linda mwananchi kama kuna ground.
Itabidi tumalizie ndugu yangu, itabidi tumalizie.
Shukrani Mheshimiwa Peter Masara, bila shaka asante sana. Tumefurahi sana kwa mchango wako, asante bana kwa kuweza kujumuika nasi katika Bunge la Maisha. Na msikilizaji, ni Bunge la Maisha ambalo tumeweza kuliingiza katika awamu hii. Kawaida huwa la saa 3 tushakafunga.
Sakali sijui kwa sababu naona Wakenya wanapiga simu sana.
Natamani tu mbili.
Okay.
Tusikie tu kama mbili.
Wacha tu kwa sababu ya heshima ya mheshimiwa.
Yes.
Wacha tupokee simu. Job, good morning.
Morning, morning.
Swali lako kwa sekunde 10, swali moja tu tafadhali.
Nataka niulize mheshimiwa hapo kwa hiyo mambo ya 10 points agenda. Wanasema tu wanaunganisha compensation minus justice, that is not compensation. Hiyo ni kitu kingine tu yenye haieleweki. Number 2 ni kama mheshimiwa yes part of ODM. ODM Sifuna ile anaongea saa hizi, alikuwa anaongea mheshimiwa Raila vile alikuweko saa hizi. Mbona Raila hakumfukuza? Na Raila alisema Sifuna akiongea ni final, anaongea on behalf of the party. Kwa nini mbona saa hizi wanamfukuza? Anasema Sifuna ni nini? Mheshimiwa ni kama kwa ile wakati mheshimiwa Raila alikuweko. Ya mwisho nikimaliza, awache kuongelea Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anaongelea wananchi na ataongea kusudi na hakuna kitu watafanya. Hiyo tumemaliza.
All right. Radio Maisha, hello.
Maisha.
Yes, swali lako ni gani? Moja tu tafadhali. Unaitwa nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Dennis kutoka Imara.
Swali lako ni gani tafadhali?
Mimi nauliza huyu mheshimiwa, ni nini huyu Sifuna aliwafanyia inafanya mpaka mnamtupa kama mayatima na ni mtu baba amelea? Ni nini amewafanyia? Na aje kuongelea Gachagua. Gachagua ni leader. Hiyo kusema ati ni nini hakufanya akiwa kwa serikali, sasa hivi anaingia. Sawa.
Mheshimiwa, maswali ni mengi, naomba uyajibu hayo.
Kwanza kabisa naweza kusema ni haki ya huyu jamaa msikilizaji kusema kwamba Gachagua wanaingia. Si shida, mimi sitampigia kura, si aingi. Wewe sema anaingia, mimi nasema aingi. Kwa sababu alishindwa. Unapewa kiti ya deputy president badala ya kuvumilia miaka 5. Mtu atoke uingie. Unasaliti watu wa Central kuacha kiti kubwa kama ya deputy president, eti unataka kuwa na share zako, na tayari waziri wengi wanatoka Central, nini, principal secretaries, PSS wanatoka Central, chairman ya boards and nini wanatoka Central, bado unataka tu wengine, na Wakenya wengine walipe ushuru na wasipate keki ya nchi. Maana huyo mtu hawezi chaguliwa mahali popote, amesha fail. Mimi siwezi mpigia kura na watu wengi. Alafu Sifuna, hakuna mwenye amefukuza Sifuna.
Ni maoni yako hayo.
Sifuna amejifukuza peke yake kama katibu wa chama. Central Committee kishaamua kitu na ukubaliane na usome, unaongea. Unapoongea kama katibu lazima uongee kulingana na structure ya party.
Okay.
Uko na haki ya kuongea kama Sifuna, lakini huwezi tumia chama cha ODM ukieneza nini ideology ya chama ya DCP. Lazima kama umeamua kwenda DCP, enda useme mimi ni DCP, uone kama utaita rally watu wakuje.
Okay.
Wacha kutumia jina ya ODM ukialika watu na unauza sera za DCP. Hiyo haitakubalika.
Mheshimiwa Peter Masara anatoka Suna West County.
Alafu jamaa aliuliza pale kwamba Sifuna alikuwa ukiongea kama baba yuko. Baba ndio mwanzilishi, is the architect ya broad based government. Kama hakutaka broad based government, kwa nini baba alituweka kwa broad based? Hatutaki wenye wanaongea huku na huku. Mahali tumefika na Kenya, tunataka tuache Kenya ambapo vijana wetu, watoto wetu na wajukuu wetu wapate nchi ambapo wakiulizwa tena unataka nchi gani, wanasema wanataka kuwa Wakenya. Tuwe wazalendo.
All right.
Tuwe wazalendo wa Kenya, tujenge hii nchi. Mali imeharibika, tutengeneze sisi wote, kwa sababu ukienda nchi nyingine ukuwe mkimbizi, ndugu yangu, uliza wakimbizi shida ambao wanapata. Tutengeneze hii nchi yetu, tusonge mbele, tuache na malumbano ndogo ndogo kwamba nani rais. Nchi ni moja. Saizi ni William Ruto 2 terms, 2032 tutajipanga.
All right.
Tutajipanga, lakini saizi nani atashinda William Ruto?
Shukran sana Mheshimiwa Peter Masara,
All right, sawa. Shukrani sana mheshimiwa.
2 term.
asante sana.